Sasa kwa maelezo hayo, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema leo ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ni ya viongozi wa dini. Kwa hiyo tukitumia haya maneno tujisikie vizuri kidogo. Sasa niombe kumkaribisha Afande Muliro ambaye aje kututolea mada yake ya kwanza, na karibu sana afande. Tumpigie makofi jamani. Na hapa hayupo kwenye operations. Mnaona anatembea hana. Karibu sana afande.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waziri Hamza, lakini nimtambue mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, Daktari Alhadi, itifaki niizingatie. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu langu ni kuitoa mada kwa niaba ya vyombo vya ulinzi na usalama katika kusimamia swala la amani wakati wa uchaguzi mkuu. Nimekwisha tambulishwa, naitwa Muliro, ni kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Dakika zangu ni 10 na nitajikita kwanza tujue wajibu wa jeshi la polisi katika kutekeleza jukumu hili muhimu kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa hiyo wajibu wetu wakati wa uchaguzi, ambapo maeneo ni matatu: kabla, wakati na baada. Lakini mambo gani muhimu ya kuyazingatia sisi kama jeshi la polisi? Wajibu wetu wa jumla ni upi? Lakini tuelewe kwa kifupi sana makosa ambayo yanaweza kujitokeza kwenye kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi. Na mwisho nitafanya hitimisho. Hili jeshi la polisi ambalo wengine baadhi wanasema hayo mapolisi, mapolisi hayo, yani kama vile yamejileta. Hili jeshi lipo kwa mujibu wa sheria, na sheria yenyewe ni sheria ya Jeshi la Polisi Tanzania na polisi wasaidizi ambayo ni sura ya 322. Kwa hiyo ni chombo ambacho kipo kikatiba, chombo ambacho kipo kisheria. Kwa hiyo ni chombo ambacho kimekubalika, chombo ambacho kina majukumu ya kikatiba na ya kisheria. Kwa hiyo chombo hiki kilipewa jukumu moja kubwa. Yapo majukumu mengi, lakini kubwa kabisa ni la kuhakikisha kwamba Tanzania au katika himaya kunakuwa na amani na kunakuwa kuna utulivu. Yaani ndio majukumu makubwa yaliyoainishwa kwenye sheria mama, yani katiba. Amani, utulivu, maneno ambayo mmeyarudia mara kadhaa kwa walionitangulia. Na jeshi hili kwa sababu lipo kikatiba na kwa sababu shughuli ya kiuchaguzi ipo kikatiba, jeshi linatambua kwamba tarehe 29 Oktoba 2025. Sasa hiyo ni kwa mujibu wa ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kutakuwa kuna uchaguzi mkuu. Kwa hiyo chombo hiki kiko kikatiba, jeshi la polisi, chombo kinatambua kwamba mwezi wa Oktoba kuna uchaguzi.
Na jukumu lake la kwanza kubwa limewambia amani, utulivu. Kwa hiyo hii michakato yote ifanyike, lakini amani, utulivu. Kifuatilie, kiratibu, kihakikishe kwamba kila kinachofanyika kinafanyika kwa mujibu wa sheria, na kile ambacho sio kwa mujibu wa sheria, basi jeshi limeainishiwa utaratibu wa nini cha kufanya kwenye kitu ambacho hakipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo pia chombo hiki ambacho ni jeshi la polisi kinatambua kuwa ipo sheria namba 1 ya mwaka 2024 ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ambapo kwenye sheria ile umewekwa utaratibu wa namna uchaguzi utakavyoendeshwa kwa vipindi kabla, vipindi wakati na vipindi baada. Kwa hiyo chombo kinatambua. Sasa wakati wa mchakato wote huu wa uchaguzi, polisi pamoja na mambo mengine wanapaswa kuzingatia mambo mbalimbali ya kikatiba. Pamoja na kwamba jambo la uchaguzi lipo, lakini lazima jeshi ambalo limepewa lile jukumu kubwa ambalo limelitaja la amani na utulivu liendelee kuzingatia mambo mbalimbali ambayo ni ya kikatiba. Zipo ibara mbalimbali kwenye katiba yetu, lakini jeshi linapaswa kutambua kwamba ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, jeshi linapaswa kutambua kwamba serikali zinazotakiwa kuwekwa madarakani, serikali iliyopo na ile itakayowekwa madarakani, kwamba ni serikali ya watu ambayo itawekwa kwa misingi ya kidemokrasia na haki za kijamii. Kwa hiyo hayo ni majukumu ambayo jeshi linapaswa kutambua, lakini linapaswa kutambua pia ibara ya 12 masuala ya usawa wa binadamu katika mchakato huu ambapo kuna breakdown zake za kutosha. Jeshi linapaswa kutambua kwamba mchakato huu unapaswa uende kuwa katika sura ya usawa mbele ya sheria wakati wa utekelezaji wa mambo mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi. Lakini pia jeshi linapaswa kutambua mambo ya msingi ya kikatiba kwamba watu wana haki za kuishi kwenye michakato hii, kusiwepo watu ambao wanapata madhara. Lakini jeshi linatambua pia kuwa swala la uhuru wa maoni na mawazo kama ibara ya 18 inavyoeleza kipindi hiki cha uchaguzi kwamba ni maswala ambayo yapo na yapo kikatiba. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ambayo jeshi linapaswa kuyazingatia, jeshi linapaswa kutambua na kujua kwamba ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania inatoa fursa ya uhuru wa watu kushiriki shughuli za umma. Huu uchaguzi ni moja ya shughuli za umma. Kwa hiyo watu wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Watu wana haki ya kuteuliwa na kuteua, kama vile vyama mbalimbali vinavyofanya katika michakato yote hii. Haya yote ni baadhi ya majukumu ambayo jeshi la polisi linapaswa kuyatambua na kuhakikisha kwamba michakato yote hii inafanyika katika mazingira ya amani na utulivu. Lakini jeshi linapaswa kutambua na kuwakumbusha wananchi kama ibara ya 26 inavyoeleza kwamba watu wana wajibu wa kutii sheria za nchi. Pamoja na kwamba tuko kwenye uchaguzi, watu wanadhani kuwa kwenye uchaguzi maana yake sasa watu wanaweza kafanya lolote ambalo liko kinyume na sheria. Wajibu wa msingi wa kikatiba wa kutii sheria za nchi uko pale pale. Huwezi ukafanya kosa ukasingizia kwamba tuko kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sheria za nchi zinapaswa kuendelea kuzingatiwa wakati wa shughuli zote za michakato hii ya uchaguzi. Lakini swala la ulinzi wa taifa letu ni wajibu wa msingi wa kikatiba, kama ambavyo baadhi ya waliotangulia wamesema kwamba wote kwa pamoja tunalo jukumu na wajibu wa kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa katika ulinzi. Jukumu la ulinzi kikatiba ni la Watanzania wote, wananchi wote.
Pamoja na kwamba zipo idara au mamlaka mbalimbali ambazo zimepewa jukumu la moja kwa moja, lakini jukumu la kuhakikisha Tanzania inakuwa salama, kama vile ambavyo zipo jumuiya hizi za maridhiano na mamlaka zingine, viongozi wa dini wamevyosaidia mara kadhaa, kwamba hili nalo ni jukumu ambalo tunapaswa kulizingatia wakati huu wa mchakato wa kwenda kwenye uchaguzi. Hatupaswi kusahau mipaka kwa haki na uhuru ambao tumepewa kikatiba, kama ibara ya 30 inavyotukumbusha kwamba pamoja na kwamba tumepewa haki mbalimbali, lakini tuziangalie mipaka yake na kuona kwamba uhuru huu ambao upo kisheria na kikatiba, kwamba mipaka yake iko mpaka wapi. Kama Prof alivyosema, lazima tujitambue, tujue tunakwenda mpaka kwa kiwango kipi. Kuwa huru haimaanishi kwamba hakuna mipaka ya uhuru. Ukivuka mpaka maana yake unavunja sheria zile zile ambazo ziko kwenye katiba, na sheria zikivunjwa, sisi jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaiuliza sheria kwa kitendo ulichofanya unapaswa kufanywa nini. Na hilo ndio jukumu letu sisi wasimamizi wa sheria, likiwemo jeshi la polisi. Kwa hiyo tunayo mambo makubwa ambayo kusema kweli sisi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba yale maneno makubwa mawili ya amani, utulivu wakati wa mchakato wa uchaguzi, tuone kwamba tunasimamia na yanakwenda sawa sawa. Wajibu wa jeshi la polisi katika kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu, pamoja na mambo mengine, polisi wanalazimika kutekeleza majukumu yao ya kiasili ambayo yapo kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Polisi Tanzania na wasaidizi wake sura ya 322, ambapo baadhi ya mambo mengine nimeshaeleza hapo kwamba lazima tuhakikishe maisha ya watu yanakuwepo salama, lakini pia mali zao. Tumeona nchi jirani mambo gani yanaendelea pale. Lakini lazima tuendelee kutekeleza majukumu yetu ya kuzuia na kugundua uhalifu mapema zaidi kabla haujatokea. Tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba machafuko hayatokei. Machafuko hayatokei. Sasa uwezo ukasema mbona hayajatokea, una evidence gani? No, jukumu kubwa la jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu.
Ingia na kutoka kwa uhuru katika kituo cha kupiga kura.
Sasa huwezi kusema nisubiri, maana evidence iko wapi, ushahidi uko wapi?
Jeshi la polisi kufuata sheria na kushughulika na wajibu wa kisheria na taratibu watu ambao watakaojaribu kuhakikisha kwamba kuna usalama wa vifaa vya kupiga kura, lakini pia wakati wa kuhesabu na wakati wa kusafirisha vifaa hivyo.
Kwa hiyo nisubiri matukio yatendeke, halafu nipate ushahidi nikathibitishe mahakamani. Kimsingi ile ni failure. Jukumu kubwa la kazi ya polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Tofauti na mitizamo kwamba
Tutasindikiza masanduku yale kwa watu wanajifanya hayawani kwamba wameenda kuyateka.
kwa nini usisubiri tukio likakamilika alafu kaenda kuthibitisha mahakamani. Kwa hiyo nisubiri machafuko ili nipate ushahidi, halafu niwe na ushahidi mzuri wa kuthibitisha mahakamani.
Kweli ukijaribu tutashughulika na wewe.
Huo ni mtizamo ambao ni dhaifu pia katika swala hili la tunapozungumzia masuala ya amani, masuala ya utulivu. Ni jambo kubwa ambalo halihitaji mzaha wakati wa kulishughulikia. Kwa hiyo uwezo ukasubiri tukio likamilike ili niwe na ushahidi wa kwenda kuthibitisha.
Wakati wa uchaguzi, wakati wa kabla uchaguzi, wakati wa kampeni, mikutano tutailinda.
Kazi yangu kubwa ya msingi. Na hii kazi inatakiwa ifanyike kwa weledi, kwa haki, kwa utulivu.
Muda umekwisha, nimeshapewa message hapa, tutahakikisha kuwa mazingira yote ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika na umeshaanza, kwa sababu ziko stages pale, kwa huru, kwa haki, lakini tu watutii wa sheria na kanuni zake za kiuchaguzi.
Haki, utulivu, kwamba uzuie vitendo vya kihalifu na sio kuvisubiri vikamilike ili ukamilishe ushahidi uende kuthibitisha. Yaani ni kusubiri mtu anapanga kumuua X, X anapanga kumuua Y, kwa hiyo najua kabisa anaenda kununua shoka, najua kabisa amepanga kutekeleza kesho kutwa.
Kisha ulinzi na usalama wa vifaa vyote salama, kuwa wapiga kura
Kwa hiyo ili kesi yangu iwe nzuri, nimsubiri achukue lile shoka, aende ampige, nikamate vizuri, ameshamuua, niwe na postmortem, alafu niwe na mashahidi wa aliponunua shoka, lakini nichukue blood stains kwa government chemist nithibitishe.
yao mujibu wa sheria. Kosa haya ambayo yanatarajiwa kuwa.
Ile ni failure. Jukumu langu kubwa la msingi la kikatiba na kisheria ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwenye mchakato wa uchaguzi hatutakubali kuona kwamba kuna dalili, viashiria vya fujo, viashiria vya kuleta matatizo katika uchaguzi, tusubiri vikamilike halafu tuseme kwamba sasa ndio tunafanya kazi professionally.
Kwa hiyo tunalo jukumu la kuzuia machafuko, tunalo jukumu la kudumisha amani na usalama na utulivu, tunalo jukumu la kisheria la kuwakamata watuhumiwa, lakini kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria. Nini wajibu wa jeshi la polisi wakati wa uchaguzi kwa ujumla wake? Wajibu wetu ni huo huo mmoja mkubwa: peace and tranquility, amani na utulivu ndio jukumu letu kubwa. Namna gani? Kwa kufuatilia. Namna gani? Kwa kubaini. Namna gani? Kwa kuziangalia dalili. Namna gani? Kwa kuzuia. Kwa hiyo jeshi la polisi litaendelea kutekeleza majukumu yake huku likiheshimu haki za binadamu za kiraia na kila raia, na huo wajibu tunaujua vizuri, tutatekeleza kwa weledi wa hali ya juu, kwa sababu tunajua vyama vyote hivi vilivyopo Tanzania, wote hawa ni Watanzania. Wanatofautiana katika mitizamo, wanatofautiana katika sera, lakini wakivunja sheria, sisi tutasimamia sheria kuhakikisha kwamba mchakato huu unakwenda vizuri na kufika pale ulipotarajiwa kwa mujibu wa katiba. Polisi tutaendelea kuwa tayari kushughulikia tatizo lolote la haraka ambalo litajitokeza. Tutahakikisha kwamba wapiga kura wanapiga kura kwa uhuru bila vikwazo, bila kubaguliwa, bila kutukanwa, kushambuliwa au kunyanyaswa. Tutahakikisha watu wote wenye jinsia zote wenye haki za kisheria za kutekeleza jukumu hili la kisheria wanatekeleza bila hofu au bila woga. Tutahakikisha kuwa hakuna mtu anatishwa wala kubughudhiwa wakati wa kupiga kura. Tutahakikisha kwamba wapiga kura wanaingia na kutoka kwa uhuru katika kituo cha kupigia kura. Lakini pia polisi tutasaidia na kushughulika na wajibu wa kisheria na taratibu watu watakaojaribu kuleta fujo. Tutahakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa vifaa vya kupiga kura, lakini pia wakati wa kuhesabu na wakati wa kusafirisha vifaa hivyo. Tutasindikiza masanduku yale. Kuna watu wanajifanya mahayawani kwamba wanaenda kuyateka. Kusema kweli, ukijaribu tutashughulika na wewe kwa mujibu wa sheria. Tutahakikisha vifaa hivi haviibiwi wala haviharibiwi. Tutafanya kazi hii bila kubagua. Tutatenda kazi zetu kwa weledi wakati wa uchaguzi, wakati wa kabla uchaguzi, wakati wa kampeni. Mikutano tutailinda, kwa sababu muda umekwisha na nimeshapewa message hapa. Tutahakikisha kuwa mazingira yote ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika na umeshaanza, kwa sababu ziko stages pale, utakuwa wa huru, utakuwa wa haki, lakini utii wa sheria na kanuni zake za kiuchaguzi zinasimamiwa. Tutahakikisha ulinzi na usalama wa vifaa vyote vinakuwa viko salama, na tutahakikisha kuwa wapiga kura wanafanya mambo yao kwa mujibu wa sheria kama wanavyotakiwa. Makosa haya ambayo yanatarajiwa huwa yanajitokeza mara kadhaa ya kugushi, mikusanyiko isiyo halali, wakati mwingine mauaji, uchochezi, makosa ya kimtandao, kujeruhi, kuharibu mali na rushwa. Sisi ni wasimamizi wa sheria, tutafuatilia na tukukamata. Usiseme, usiwe na mtizamo, usifanye tukio ukasema sisi tunakukamata kwa sababu ya chama fulani. Chama chochote kitakachokiuka sheria, sisi ni wasimamizi wa sheria. Ninaamini hakuna chama kinachotaka kichafuke kwenye shughuli ya mchakato huu wa uchaguzi. Mwisho, sisi jeshi la polisi nchini, lakini hasa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, uchaguzi tumekwisha uanza, kwa sababu uko kwenye stage kabla, wakati na baada. Kwa hiyo ile kabla sisi tulishaanza, na ndio maana watu wamechukua fomu, watu wamejiandikisha, watu wamefanya nini kama sheria ya uchaguzi inavyoelekeza, na tunawahakikishia kwamba tutasimamia kama polisi, kama chombo cha usalama wa umma kitaendelea kutimiza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kitafanya kila linalowezekana kwa mujibu wa sheria kuona kuwa uchaguzi huu unamalizika kwa haki, amani na utulivu.
Narudia, sisi jeshi la polisi na hasa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ambapo mimi natoka, tunawahakikishia kwamba uchaguzi huu utafanyika katika mazingira yaliyo salama, lakini masuala ya haki, masuala ya amani na utulivu yote tutayazingatia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunipa fursa ya kwanza. Nimeomba kwa sababu nina kazi nyingine nataka kuondoka. Niwashukuru wageni kutoka Kenya na wengine wote viongozi wangu ambao wameshatambulishwa na waheshimu sana. Nina hakika kwa jeshi hili la vyama vyote hivi, sidhani kama yupo anayependa kufa, hata kama uko chama gani. Wote kwa kushirikiana, Tanzania itakuwa salama. Asanteni sana.
Afande, tunakushukuru sana, na mada yake ilikuwa nzito kweli, ilibidi kufumba jicho kidogo hata muda ulipokuwa unapita, lakini sasa na ule mfano wake, najua kuna kabila moja, kuna kule kanda ya kaskazini kule kuna kabila moja wale ambao huwa wanakula ugali kwa kuangalia picha ya samaki. Sasa akiona mtu anataka kufanya kosa anasema ehe, ehe, ngoja aje afungwe, ehe, ngoja nipate ushahidi. Wewe subiri tu atafungwa. Alafu anawasimulia watu ambao nao wanaweza kumwambia, na wenyewe wanasubiri tu kosa linatendeka, alafu wanakwenda kutoa ushahidi kwamba tulimuona alisema nitamuua, akamuua, na kwa kweli alimuulia sehemu fulani. Sasa hiyo hata mbinguni kwa Mwenyezi Mungu tunadhani kwamba si sahihi. Afande, sasa umesema utataka kuondoka, na naamini yapo maswali yako, lakini pia wasingependa kumuuliza mtu mwingine. Sasa hii ndo nafanya moderation sasa, bila consult, walau kama kuna maswali matatu wakuulize uyajibu ili uondoke, sio baadaye uje kuyauliza alafu tuseme tutayaleta kwa njia ya posta. Sasa tufanye marekebisho kidogo, maswali angalau matatu ya moto. Msinani, mbona mimi nimemwambia muda umekwisha? Wewe mwambie tu unachotaka kusema. Ehe, kuna bwana yule pale. Tuulize maswali yetu, tusihutubie wala tusimshukuru kwa kutoa mada vizuri. Mimi nimeshamshukuru kwa niaba yenu.
Aisee. Nimesema.
Ielekeze mdomoni kwenye mic, ni unidirectional hiyo.
Asante.
Okay.
Asante. Bahati nzuri sisi ni wanasiasa, ndio kazi yetu ya maiki ndio hii tunaenda nayo sasa hizi.
Amina, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa kiongozi wangu naibu msajili, pamoja na wewe mwongoza mada. Nimemsikiliza kwa makini sana kaka yangu Muliro. Anasema tutakwenda kusimamia sheria, ni kweli, na hawataki kuona mambo yakienda vibaya. Hata sisi tunataka hivyo kama viongozi wa vyama vya siasa. Lakini swali langu kwake, naitwa Shaban Itutu, mwenyekiti wa ADC Taifa.
Sawa, Shaban Itutu.
Asante. Swali langu moja tu ni kwamba wao ni polisi wanaozuia uhalifu, lakini tumeona wamekuwa wakifuatilia masuala mengi sana zikiwemo picha mjongeo, kama kuna watu wametenda makosa na wanawakamata. Lakini chaguzi zilizopita zipo picha mjongeo zilikuwa zinaonyesha baadhi ya watu wamevaa nguo kama za kwake wakiwa na kula bandia na wakidumbukiza kwenye masanduku na hawajachukuliwa hatua mpaka leo. Nataka kujua kutoka kwake, kama mmekuwa mkifuatilia picha mjongeo na mkaweza kuwakamata watu kutumia picha mjongeo, ni kwa nini mpaka leo wale waliokuwa wamevaa nguo kama za kwako waliokuwa wanaonekana wanakula feki hawajawahi kukamatwa? Asante.
Asante. Swali la pili, na naomba swali liende kwenye swali. Protokali tumeshazingatia. Hakuna swali jingine. Mheshimiwa Mbatia.
Ninashukuru sana moderator. Kamanda wa kusikiliza mada yake amesema hatapenda jambo lolote kwa kama katiba inavyoelekeza na sheria zinavyoelekeza.
Kwa dhamiri yake kabisa, ile moral inner sense of right and wrong. Haya yanayotokea ni kweli jeshi la polisi haliwajui hao wanaoteka watu, wanaoumiza watu, wanaopoteza uhai ambao ni uhai wa Mwenyezi Mungu. Na mfano dhahiri, tarehe 14, niseme uchaguzi uliopita, sasa tunajifunza uchaguzi uliopita, tarehe 14 ya Oktoba 2020, jeshi la polisi lilishirikiana na mimi binafsi tukawakamata watu wanne, mmoja akatoroka, watatu wanaojiita wasiojulikana, wakasema wao ni usalama wa taifa, lakini baadaye usalama wa taifa ukakataa. Je, wale waliokamatwa tarehe 14 jeshi la polisi tarehe 14 Oktoba 2020, jeshi la polisi, ile kesi imeishia wapi mpaka leo?
Asante. Niombe swali.
Nakushukuru sana mwendesha mdahalo huu, mwenyekiti wa ADC kama sikosei, Shabani. Anaongelea masuala ya kusimamia sheria, picha mjongeo, askari kura bandia. Kura bandia ameona kwenye picha mjongeo. Nadhani picha mjongeo mnaziona sana sasa hivi. Nadhani wakati ule tulikuwa bado hatujajua haya makosa ya kimtandao yakoje. Kwa hiyo taarifa zile za kwenye picha mjongeo zinahitajika kuchunguzwa. Zinaweza kuwa za kweli au sio za kweli. Nikitaka kumfanya Mheshimiwa Mbatia hivi hivi kwa mwanaume kwa kutumia sayansi na teknolojia ya aina ile, naweza nikamfanya kwa kutumia na nikaitembeza. Sasa swali linabaki, je, huyo Mbatia ambaye namzungusha pale ndio mwanamke mwenyewe au sio yeye? Na mmeshuhudia mara kadhaa jinsi mambo yanavyofanyika sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikitaka kukushambulia kwa aina nayotaka, ambalo ni swala, ni kosa la kijinai, naweza nikakufanyia kituko. Nikitaka kumfanya Mheshimiwa Mbatia yuko uchi na mwanamke, nyumba ya kulala wageni, naweza nikaizungusha. Kwa hiyo kama huna utulivu wa kiuchunguzi utasema Mheshimiwa Mbatia yuko nyumba ya kulala wageni na mwanamke X au Y au Z. Kwa hiyo kwa kukujibu Bwana Shabani kwamba uliona polisi wakiwa na kura bandia na ikawa inazunguka kama picha mjongeo, nadhani kwa kifupi naweza nikakujibu katika mazingira ya namna hiyo. Sisi tunapokuwa tunashughulika na masuala ya sheria, kwanza tuna principle kwamba nobody is above the law, hakuna aliye juu ya sheria, na mara kadhaa umeshuhudia tunafanya nini kwa askari wetu akifanya nini kuhusiana na makosa. Askari akifanya makosa mara kadhaa, fuatilia rekodi, matukio hata kama yanatuchafua sisi, tunachukua hatua, lakini si kweli kila tunachokiona sasa kikizunguka maana yake ni cha kweli. Ndio maana nimeanza kwa kukupa mfano huo. Kwa hiyo ukiona hakuna kilichofanyika, maana yake sio cha kweli. Swala la Mheshimiwa Mbatia, dhamiri, moral inas, yani anataka kujua yanayotokea ya utekaji. Hivi jeshi alijui? Mimi nadhani mkitufuatilia mara kadhaa, kama hatujui tusingekuwa tunakamata baadhi yao. Labda baadhi ya kesi tu hazijafika mwisho katika ufuatiliaji wake, lakini mara kadhaa zipo taarifa mbalimbali za watu kutekwa, ziko taarifa mbalimbali za watu kuuawa wakiwa wametekwa, ziko taarifa mbalimbali za watu kufanywa hiki au kile. Tumekuwa tukifuatilia na kutoa taarifa zake kama matokeo ya sisi kufahamu na kufuatilia Na kuwakamata wahusika. Kesi mbalimbali, na kwenye mdahalo leo Tanganyika Law Society nilieleza, wakati mtu akiniuliza watu wawili, mimi nilimtajia kesi za watu 37 ambazo nazifahamu, ambazo najua jeshi limefuatilia na likapata matokeo, zikiwemo sababu tofauti na mtizamo wa watu kwamba watu wanatekwa kisiasa. Zipo sababu tofauti ukifanya investigation katika matukio haya ambayo ni makosa ya kijinai. Kwa hiyo kwamba itakuwaje, kusema kweli hatujui, tunajua kwa sababu watu si wanaripoti. Mbona hatuoni matokeo? Matokeo yapo, ila matokeo sasa mtu anakuwa amejiconfine specifically, anataka matokeo ya X, Y na Z. Lakini watu wengi tu wamepatikana na wengine wamepatikana wakiwa wameshakufa kwa sababu mbalimbali. Waganga wa kienyeji wanashiriki kesi za kudhulumiana. Unakuta mtu kamfunga kaenda kamtupa kule, tunapeleleza. Kesi za Mwanza mlipata majibu, kesi za Dar es Salaam hapa mliona kina Tarimo kule, huko wapi huko Mbezi kule mliona alivyokuwa anachukuliwa na wale wahuni, lakini sio polisi, sio afisa usalama, wala sio watu gani. Na kwenye penal code ipo kujipersonate, kujifanya mtu ni mtu fulani kumbe sio, ni kosa la kijinai lipo. Doris, tunatiki hatutiki, no reform no election. Sisi jeshi la polisi kauli zote hizi tunachukulia na tunazifuatilia kwa karibu sana. Ukisema no reform no election, based on what? Mimi ni msimamizi wa sheria. Mimi siendi kwa mambo ya mtaani. Ukisema kwamba hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, mimi nakuuliza kwa sheria gani? Yaani ili iwe hivyo kwa sheria gani? Ili iwe hivyo kwa sheria gani? Ukishindwa kunieleza kwa sheria gani, mimi siwezi kukupa fursa ukafanya hicho unachokipanga, na kukunyima ile fursa maana yake ndio jukumu langu. Mimi nitasimamia sheria kwamba wewe unataka kufanya nini, kwa kitu gani. Nitaichukulia kwamba unataka kufanya kutenda kosa. Haya, tunatiki. Tunatiki. Kutiki maana yake nini? Kwa hiyo kila kwamba Oktoba tunatiki, maana yake wanafanya yani wana kutiki is okay, au sio? Kwa tafsiri ya alama, based on what? Based on the constitution. Kwamba tunatiki kwa kuzingatia nini? Katiba. Sasa kama katiba inakwambia Oktoba utafanya hiki na wakafanya, sasa ni kosa gani? Kwa hiyo sisi tunafuatilia kwa karibu sana hizi kauli zote kwa karibu sana. Na kusema kweli, kwa kumalizia ni kwamba kuna baadhi ya kauli tunazishughulia kama viashiria vya dalili za kukosekana kwa amani kule mbele. Kwa hiyo hatuchukulii kiwepesi na kukuacha tu naimba. Tunafuatilia kwa karibu sana. Ndio maana ukipitiliza tunachukua hatua. Tunachukua hatua. Nimalizie tu kwa kusema jeshi hili professionally sasa hivi kwa kweli vijana wenu wako vizuri. Hicho ndio kitu nataka kuwahakikishia. Jeshi la Polisi la Tanzania. Mimi naenda kwenye kila asubuhi naingia, naangalia Kampala, naangalia Nairobi, naangalia Lusaka, naangalia Joburg na Harare, naangalia. Sasa kwa sababu sisi tuko hapa hatujijui, tunaona kama hakuna kitu. Lakini wanaotembea wanajua. Wanaotembea wanajua. Na nasema jeshi la polisi Tanzania limejipanga vizuri, na siwezi kusita kusema huu uchaguzi utafanyika kwa amani na utulivu. Siwezi kusita kusema hayo maneno. Asanteni.
Jamani, tumuongezee makofi. Nadhani sasa tumeiona faida ya kumpa nafasi angalau ya kujibu maswali mawili matatu. Assurance aliyoitoa. Tanzania yetu, Tanzania yetu, amani kwanza. Afande, sasa walau neno ulilolitoa nyoyo zetu zimeridhika kidogo. Sasa tumkaribishe